Unazungumzaje swala la IBRAAH kumsema HARMONIZE vibaya mitandaoni?
Kiukweli ukiangalia vizuri hii issue ni kwamba IBRAAH kitendo cha kumsema vibaya HARMONIZE kiukweli haijakaa sawa, kwa sababu ukizingatia ni kwamba hii itamletea yeye mwenyewe pia madhara, ushaelewa? Kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba inaonyesha wazi kabisa kwamba IBRAAH yeye amekuwa introduced kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Konde Gang. Yaani Konde Gang ndiyo chanzo cha IBRAAH kufahamika. It means kwamba HARMONIZE kaweka effort, IBRAAH akapata umaarufu. Na kama umefuatilia vizuri historia ya IBRAAH basi utakuwa unafahamu kwamba kipindi alipoendaga Kenya kuna interview alifanya akasema kwamba alishawahi kuendaga sana WCB kwa ajili ya kupambania apate nafasi kusainiwa WCB, lakini WCB hawakumpa hiyo opportunity. Kwa hiyo alivyoona kule imeshindikana ndo akasogea Konde Gang na Konde Gang wakamwamini wakampa ile nafasi. Kwa hiyo Konde Gang ina play part kubwa sana katika maisha ya kimziki ya IBRAAH. Sasa kitendo cha yeye kutoka pale Konde Gang, hata kama ametoka kwa ngori, umeona, kuanza kumsema tena HARMONIZE ni kitu ambacho hakijakaa sawa. Na ukizingatia kwamba yeye fan base kubwa sana ambayo yeye yuko nayo ni mashabiki wa HARMONIZE. Unaelewa? Yaani fan base kubwa sana ya IBRAAH ni mashabiki wa HARMONIZE. Ushaelewa? Kwa hiyo kama akianza kumsema HARMONIZE tena vibaya ni kama vile anawatibua mashabiki wa HARMONIZE. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yanakuwa chembwele, wale mashabiki wa HARMONIZE wataacha kumsupport IBRAAH kwa ujumla. Maana hata followers wote wale waliomfollow IBRAAH wengi sana pale ni watu ambao ni mashabiki wa Konde Gang. Sasa akianza tena kumsema bosi wa Konde Gang moja kwa moja itapunguza ile fan base yake kwa haraka sana. Umeona, kwa atakosa support. Kwa kiujumla ni kwamba asingetaka shari yoyote ile na upande aliotoka kule, kwa sababu ndipo ambapo wao walipomuintroduce bila ya yeye kuwa pale Konde Gang, ina maana kwamba asingekuwa na fan base kabisa. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunachokiona ni kwamba anajitahidi sana kupambania apate fan base kutoka upande wa pili wa WCB, lakini sasa kama vile anaenda kwa spidi sana. Kwa hiyo hata kama angekuwa anazungumza mabaya ya HARMONIZE, lakini pia angekuwa anazungumza pia na mazuri yake kuliko kwa asilimia 80 anazungumza mabaya tu afu mazuri anazungumza machache kidogo, inawakera wale watu ambao wamekuwa wakimsupport since day one ambao ni mashabiki wa Konde Gang. Kwa hiyo pale ni kama vile anatakiwa ajirekebishe kwenye upande huo. Kwa hiyo issue yeye kumsema vibaya HARMONIZE kiukweli haijakaa sawa, na inatakiwa abadilishe, yani aflip hiyo side haraka sana nini, umeona? Yani yeye amzungumzie tu positively. Mabaya yapo kama binadamu, lakini pia tatizo ni kwamba kitu ambacho mimi nimekiona ni kwamba hawa wasanii ambao wanatoka katika record label nyingine wakachana WCB, WCB wanawafundisha sana wasanii wao jinsi ya kujibu maswali. Unaona D Voice akiulizwa maswali kumuhusu Alikiba anajibu vizuri sana. Yaani hawezi akajibu kuwakera mashabiki wa Alikiba. D Voice akiulizwa maswali kuhusiana na HARMONIZE anajibu vizuri tu, hawezi akajibu kuwakera mashabiki wa HARMONIZE. Kwa hiyo hata yeye pia IBRAAH na yeye pia Konde Gang pale nadhani walikuwa wafundishwe jinsi ya kutakwa hayo maswali ya waandishi wa habari, na ndio maana imepelekea IBRAAH kila waandishi wa habari wanamkona, yani wanamuweka kwenye mtego, mwisho wa siku wanamtekenya tekenya, anaongea vitu ambavyo wao wanaovitaka ili wapate hizo clickbait ambazo pia ukija kuangalia kwa upande mwingine zitakuja kumharibia IBRAAH in a wrong run, yani huko baadaye. Umeona? Kutokana na the way ambavyo yeye anashindwa kukwepa maswali kistaarabu, yani kijanja janja. Umeona, yeye akiulizwa swali analijibu kama lilivyo. Umeona, mwisho wa siku inakuja kuleta negative impact kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport tokea akiwa Konde Gang, ambao ndio fan base yake kubwa sasa hivi inayomsupport. Umeona? Kwa hiyo IBRAAH kitendo cha kumsema vibaya HARMONIZE kitamgharimu. Umeona? Kwa hiyo kama vipi mwenyewe pia ajiongeze mapema, aachane na hiyo michongo, azungumze, yani awe neutral. Umeelewa? Akiulizwa swali akiona kabisa kwamba hili swali hili bwana nikilijibu linaweza likakera mashabiki wa Konde Gang ambao ndio fan base niliyokuwa nayo kwa sasa hivi, ajue jinsi ya kulikwepa, yani ku diffuse the situation wazungu wanasema, ili asilete hizo hard feelings kwa mashabiki wa upande wa pili. Hivyo yani.
Unadhani HARMONIZE kutokumjibu IBRAAH ni kwamba anaogopa kumpa kiki au anayosema IBRAAH ni ya kweli?
Upande wa HARMONIZE kuto kumjibu IBRAAH, maana kweli of course IBRAAH amezungumza vitu vingi sana, lakini at the end of the day ni kwamba HARMONIZE amekaa kimya. Sasa kitendo cha HARMONIZE kukaa kimya bwana ni kwamba of course akianza sasa kubishana na huyu dogo, ni mdogo wake, washabishana sana before, watu wakamdiscredit HARMONIZE kwamba bwana pale alikuwa amedevela. Kwa hiyo amejifunza. Kwa hiyo ameona sasa hivi kijana hata kama akiongea kitu gani huko kwenye ma interview, HARMONIZE ameamua ale buyu, afanye mambo yake, ule ndo kuonyesha ukubwa, kwa sababu mtoto yeye ndo amemtoa. Umeona, akianza kubishana bishana naye mtandaoni inakuwa kama vile yeye tena anajishusha class. Umeona? Kwa hiyo kijana yeye kama ameamua kuongea kama hivyo, Harmonize hatakiwi kujibu, kwa hiyo amekaa kimya. Of course akijibu itakuwa big issue, na Harmonize mwenyewe anaelewa hizi showbiz jinsi zilivyo. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba hapa nikimjibu, maana yake IBRAAH anayepita katika hizi interview kwa ajili ya kufanya media tour kwa ajili ya project ambazo amezitoa. Umeona? Kwa hiyo huenda labda ikawa ni strategy vile vile ya kusema hivi ili mradi Harmonize akijibu tu iwe kama ugomvi, waanze kujibizana mitandaoni ili project za IBRAAH nazo pia ziende. Kwa hiyo Harmonize labda ameshasoma huo mchongo, ndio maana umeona amekaa kimya. Anajua kabisa kwamba kijana hapa labda anatafuta chokochoko za hapa na pale ili mradi aweze kupushi project zake ziweze kwenda. Ndio maana ameamua akae kimya, atoi kiki. Kwa hiyo inawezekana ni moja kati ya sababu ambazo Harmonize amezigundua au amezirealize mapema, kwa hajaona sababu ya kubishana bishana na IBRAAH, kwa sababu anahisi kabisa kwamba IBRAAH anataka apushi kazi zake. Kwa hiyo ameamua akae kimya. Kwa hiyo ni busara ametumia Harmonize. Safi sana.
Haya, Harmonize kumshirikisha IBRAAH kwenye nyimbo yake hii mpya ni sawa pamoja na yote yaliyotokea?
Ukisema kwamba yaliyotokea yepi labda?
Kama hivi kumsema vibaya kwenye hizo media tour.
Oh yeah, of course. Yeah. Bwana, hii issue ya Harmonize kumshirikisha IBRAAH, tumeona kuna wimbo mpya unaitwa Friend Zone. Umeona, ambao Harmonize alishavujishaga kionjo kama wiki mbili zilizopita. Alafu jana akaposti mpaka cover photo ya ile ngoma. Umeona? Yaani ile poster ya hiyo ngoma ya Friend Zone. Lengo hapa bwana ni kwamba mimi ninavyoona ni kwamba Harmonize bwana ni genius kwenye upande wa marketing, ni genius kwenye upande wa showbiz. Ushaelewa? Yaani ili kazi ziende lazima uje na shock value ya kushtua mashabiki. Umeona? Mashabiki wakishtuka, wakianza kukufuatilia, yani hii ngoma obviously hii ngoma lazima iende. Umeona? Yaani hii ngoma kivyovyote vile lazima iende mjini kwa sababu ya hizi quarrels ambazo zimetokea hivi karibuni. Kwa sababu ukiangalia ni kwamba Harmonize ametulia. Umeona? IBRAAH huko alikuwa anamsema vibaya. Yaani wewe zingatia tu kwamba interview zote ambazo IBRAAH alikuwa anazifanya katika hizi media, hiyo media tu ambayo alikuwa anaifanya, zote alikuwa anamsilibia mwana. Umeona? Yaani anamsema kwamba bwana jamaa alikuwa na atoi hela, yani hakupi hela kwa kila mwezi labda kwa ajili ya matumizi hapa na pale. Yaani yeye anatembea na vibunda ili uwe unamsumbua sumbua kupigia simu, na ukimpigia simu anakupiga chenga na nini. IBRAAH ameongea vitu vingi sana vyeusi kumhusu Harmonize. Umeona? Lakini Harmonize hajajibu chochote. Umeona? Anajua kabisa kwamba hapa nikijibu nitakuwa nampa kiki kijana aende mjini na project ambayo ameamua kuifanyia media tour ili kuipromote katika hayo maredio na matelevisheni. Umeona? Sasa yeye alichoamua kukifanya Harmonize ameamua sasa yeye azibe upande wa pili kwamba okay, kuna ngoma naitoa ambayo ni ngoma ambayo yeye ameshirikiana na IBRAAH ambayo ndio hiyo inaitwa Friend Zone. Umeona? Which ni strategy ambayo Harmonize ameamua kuitumia ili kazi zake ziende. Anatengeneza attention kwa ajili ya kuja kuachia album, kwa sababu hata ukiangalia jinsi alivyopost Instagram, ameandika kuhusiana na hiyo ngoma, akasema kwamba mziki unakuja kwanza kabla ya mengine yote, kwamba anajua kabisa kwamba sasa hivi kuna vuguvugu la maneno ya chini chini kumhusu yeye na IBRAAH, kwamba IBRAAH amekuwa akimsema, lakini still yeye ameamua kutanguliza kwanza mziki kuliko hayo mengine ambayo watu wanayozungumzia. Hii project inaonyesha kwamba walisharekodigi kitambo, kipindi bado wako kwenye good terms, kipindi bado hawajatibuana, kipindi bado hawajagombana, unaelewa, kipindi ambacho bado hata huyu IBRAAH hajatoka Konde Gang. Hii ngoma ilikuwa isharekodiwa. Na kwa mujibu wa hawa wasanii, msanii kama Harmonize atakuwa na ngoma hata 100 ndani. Umeona? Lakini kwa nini ameamua kutoa hii hii ambayo amefanya na IBRAAH? Hebu fikiria, yani kwamba Harmonize anaweza akawa na ngoma hata 100 kwa sababu studio yenyewe iko uani. Umeona? Sasa ana ngoma kibao. Kwa nini ameamua atoe nyimbo ambayo ya msanii ambaye ameshirikiana naye ambaye ameshatoka pale kwenye lebo? Na ukiangalia msanii huyo ndo anayemsema sasa hivi mitandaoni na watu wanafuatilia sana hiyo issue. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba nikitoa nyimbo ambayo nimefanya na huyu dogo ambaye sasa hivi ananisema katoka hapa, lazima itakuwa hit. Lakini sio tu kwamba itakuwa hit, itakuwa ni talk of the town, watu wataizungumzia hata wiki nzima huko mitandaoni. Wakati watu wanaizungumzia, mimi nitaachia album yangu ya 31. Ushaelewa? Kwa hiyo ndo genius strategy ambayo Harmonize ameamua kuitumia ili kupromote album yake. Kwa hiyo hapa ukifikiria tu, kwa mtu ambaye unajua industry vizuri, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba hapa Harmonize ameamua kupiga fatality. Yaani Harmonize hapa ni ameamua kwamba amtumie dogo kwenye hii ngoma ambayo aliifanya ili yeye kupromote au kutengeneza mazingira mazuri ya kuja kuachia project yake ambayo ni hiyo album ya 31. Umeelewa? Yaani Harmonize ana ngoma nyingi, kwa nini ameamua kutoa ngoma ambayo amefanya na IBRAAH? Ana ngoma karibu 90, au obviously lazima atakuwa na ngoma nyingi tu ndani. Jamaa anaandika kila siku yule.
Umeona? Kwa kama ameamua kutoa hii hapa kwa sababu hiyo ni kitu ambacho amekiplan. Yaani management, huenda management ya Harmonize hivi iko very strong. Yaani iko very advanced, yani wanafikiria mbali sana. Umeona? Kwa hiyo kutokana na hiyo sifa wameona kabisa kwamba okay, toa ngoma ambayo ulifanya na IBRAAH. IBRAAH yes katoka, lakini ngoma si alishafanya iko ndani pale. Release hiyo ngoma, na ile haipo kwenye album. Ile ni ngoma naitoa single Ijumaa, then watu waizungumzie, iende mjini, aje aachie sasa album. Ushaelewa? Kwa hiyo ametumia hii trick kwa ajili ya kupromote project yake inayokuja ambayo ni album. Ushaelewa? Kwa hiyo Harmonize amefanya hivi makusudi. Kwa hiyo hiyo ndio point ambayo Harmonize ameamua kuitumia ili mradi tu album yake iweze kwenda mjini kiulaini. Kwa hiyo which ni kitu kizuri. Yaani hiyo wala sio eti kwamba eti bwana zambi sijui kesi au vipi, hapana. Yaani hapa nini, kila mtu anamtumia mwenzie kwa vile ambavyo yeye anavyoweza. Umeona? Kwa sababu na IBRAAH sidhani IBRAAH hajapost wala hajasema chochote. IBRAAH bado amekunja somehow inavyoonekana. Umeona? Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba bwana Harmonize amesema kwamba yeye anatanguliza mziki alafu mambo mengine baadaye. Nope. Harmonize amefanya vile kwa sababu anajua kabisa kwamba ile inamfavor yeye na project zake na plani zake ambazo amezipanga kuzifanya. Umeona? Kwa hiyo jamani, genius kwenye huo upande ni moja kati ya vitu ambavyo tunajua kabisa kwamba mwenetu ametoka navyo mbali. Yaani anajua sana kucheza na akili za watu ili mradi tu mambo yake yaweze kwenda smooth. So congratulations kwake Kinyamwezi. Sema sasa hatujajua kwamba kisheria imekaa vipi hiyo issue kwamba msanii kama ameshatoka lakini walisha rekodi alafu jamaa anakuja kurekodi bila concern ya msanii ambaye alikuwa ameshamalizana naye. Hatujajua imekaa vipi au hatujui labda timu ya IBRAAH watasemaje kuhusiana na hilo swala. Lakini kwa upande wa Harmonize mimi naona kwamba alichokifanya ni genius idea, mambo yake yanaenda kiulaini sana. Yeah, ndio hivyo.